Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu ambao mnatufuatilia katika channel yetu ya YouTube, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kheri kwa kutufuatilia. Na japokuwa hali yangu mimi si nzuri kwa siku ya leo kutokana na mvua zinavyokuwa zinanyesha, afya yangu si nzuri, ndio maana hata uongeaji wangu umekuwa wa tofauti na siku zote. Kama mnamkumbuka kijana wetu Omar aliwahi kuja siku moja nyumbani kwangu akasema kwamba ana matatizo, Waislamu tumsaidie kutokana na matatizo yake aliyokuwa nayo. Alhamdulillah rabbil alamin, kuna baadhi ya Waislamu wachache ambao wamejitolea kuhusiana na matibabu yake huyu kijana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia amepata dawa zake na ataanza dawa kwa mkupuo wa kwanza. Nashukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya Uislamu na watu kujitolea sadaka zao kwa kijana wetu Omar. Na alhamdulillah leo nitamkabidhi dawa hapa, mtaona mbele yenu dawa ambazo nitamkabidhi, na kisha kuna maelekezo nitampa kutokana na ile michango ambayo mmeitoa nyinyi Waislamu. Hatuna budi kukushukuruni. Lakini kabla kumpa dawa, kumkabidhi dawa, naomba azungumze naye kidogo kutoa shukrani zake kwa Waislamu ambao wamemchangia juu ya matibabu yake, ili Mwenyezi Mungu awajalie wale wote waliotoa michango yao kwa ajili ya kijana wetu Omar, basi Mwenyezi Mungu awajalie khairi inshallah na amponeshe maradhi yake kijana wetu Omar. Hebu wasalimie Waislamu na toa shukrani zako kwa wao. Una lipi la kusema kwa michango ambao wamekuchangia inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar Ame Omar. Hapo awali niliomba michango. Kwa hiyo Waislamu nawashukuru sana sana kwa michango yao ambayo wameitoa. Mungu awazidishie imani ya kutoa katika sehemu za heri, kuwasaidia Waislamu mbalimbali ambao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kwa michango yao ambayo wameitoa. Kutoa ni imani, kutoa ni moyo, kwa sababu watu wanatoa, lakini wanatoa katika mambo ambayo ameharamisha Allah. Kwa hiyo nawashukuru sana Waislamu. Mungu awazidishie riziki zao, Mungu awazidishie, awafungulie kila palipo pagumu pafanye kuwa wepesi. Mungu atupe mwisho mema na atupe kila la heri katika maisha yangu. Asanteni sana Waislamu kwa kunisaidia.
Inshallah Waislamu, kama mlivyomsikia kijana wetu Omar, dawa amepata na nitamkabidhi dawa zake hapa ili Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Hapa ni msikitini kwangu, ni ofisini kwangu Zanzibar. Kama mnavyoona jengo hili, mnavyoona maeneo haya, hii ndio ofisi yangu na hapa ndio msikitini kwangu. Kwa wale wote wanahitaji dua, wanahitaji ushauri, wanahitaji dawa, basi hii ndio ofisi yangu na hapa ndipo msikitini kwangu. Kama unavyoona mazingira ni mazuri, na kule ni sehemu ya kujisaidia chooni au msalani, yani kumekamilika kabisa. Alhamdulillah, neema hii ni nzuri kabisa kama mnavyoliona jengo hili. Basi watu wote wanaotaka dua, wanaotaka ushauri na saha, dawa, basi hapa ndipo ofisini kwangu. Na alhamdulillah, nashukuru Mungu, ni msikiti mzuri, ofisi nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Karibuni sana katika ofisi yangu na Mwenyezi Mungu akubarikini nyote. Na dawa nitamkabidhi kutokana na matatizo yake aliyokuwa nayo. Kama hata hizi dawa za kwanza ni hizi hapa, waoneshe Waislamu.
Dawa ni hizi.
Dawa za kwanza ni hizi hapa kama unavyoziona. Alafu pia kuna dawa nyingine hii mafuta hayo hapo, hayo ni zidi ya mashetani na madudu mabaya, hasadi, ona kama ana hasadi katika mwili wake. Alafu kuna dawa zake hapo chini. Alafu kuna dawa kubwa hii ya maji, hii ya kuchemsha. Hizi dawa waoneshe Waislamu. Hizi dawa Waislamu Ndizo gharama na ndizo sadaka zenu ambazo mmezitoa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipata leo, na mimi nikaona si vibaya kuja kukuelezeni hapa mbele yenu ili mpate kujua kwamba mgonjwa wetu anaendeleaje. Hizi nitampa maelekezo, na hii ni dawa ya kuondosha hasadi na husda. Unaogea hii, na haya ni mafuta yake ya kujipaka. Yaani hii inatoa hasadi katika mwili, inatoa sihiri katika mwili utakapokuwa unatumia dawa hizi hapa. Eka chini. Muislamu, michango yenu inahitajika bado, lakini hizi ni dawa za mwanzo anatakiwa atumie mgonjwa wetu. Lakini pia kuna visomo mbalimbali ambavyo anahitajia apate, kwa sababu dawa hizi zinaendana na visomo. Kwa hiyo tujitahidini kutoa michango, tujitahidini kutoa ushauri ili mgonjwa wetu apate kutumia dawa hizi na apate kupona maradhi yake. Ukitaka kunitafuta mimi kwa namba za simu, nipigie simu namba 0688 38 22 85, 0688 38 22 85, au kwa WhatsApp namba 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Hii ndio furaha yetu, na usisahau kufuatilia darasa zetu katika channel yetu ya YouTube. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri. Sheikh Omar, umejisikiaje kupata dawa kutokana na maradhi yako uliyokuwa nayo? Unawaambia nini Waislamu? Umejisikiaje, furaha ulioje kwa kupata dawa na Waislamu kukusaidia?
Nashukuru sana kwa kupata dawa, kwa sababu nimehangaika sehemu mbalimbali kuomba misaada, lakini sijafanikiwa kupata. Kwa hiyo nashukuru sana sana kwa msaada wao ambao wamenipa. Mungu awazidishie kuwa na moyo wa kutoa. Mungu awafungulie riziki zao ili waendelee kutoa na afike salama huko ambako tunakwenda ahera.
Inshallah khairi. Na mimi pia napenda kutoa shukrani zangu kwa wale wote waliojiaminisha, walionitumia pesa kwa ajili ya kumshughulikia mgonjwa wetu. Mwenyezi Mungu inshallah, wale wote waliotoa pesa, kama wana watoto wao wanaumwa, basi awaponeshe maradhi yao. Kama wana mitihani, basi na wao Mwenyezi Mungu awaponeshe, aondolee mitihani yao. Na kama wana mabalaa, wana maradhi, basi Mwenyezi Mungu wote aondoshe waliotoa michango yao. Hizi ni dawa, waoneshe tena Islam. Hizi ni dawa ambazo zipo, na wewe ukihitaji ndugu yangu Muislamu kupata dawa kama hizi, mambo ya sihiri, hasadi, kuondosha nuksi na mikosi, maumivu ya mwili, viungo, kila kitu hapa kwa uwezo wa Allah utazipata. Kama nilivyosema, hii ndio ofisi yangu nyumbani Zanzibar. Karibu sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.